Happy New Year wa Tanzania. Nawatakia kila la heri huu mwaka mpya unaoanza. Tukiuangalia mwaka 25, mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa kihistoria. Ni mwaka ambao hakuna Mtanzania atakaa kuusahau. Mwaka 2025 ndio mwaka ambao kwa mara ya kwanza Watanzania tuliachana na uoga. Ni mwaka ambao kwa mara ya kwanza Watanzania tulijitoa kuipigania nchi yetu. Tulijitoa kutafuta haki ndani ya nchi yetu. Tulijitoa kutafuta uchaguzi wa haki, kuhakikisha kura zetu zina thamani. Tulijitoa kupambana na ufisadi wa kihistoria. Tulijitoa kupambana tupate uchaguzi wa haki. Tulijitoa kupambana tupate katiba mpya. Matokeo yake yakawa nini? Matokeo yake yakawa ni serikali ya CCM kuua wananchi kinyama ili waendelee kushikilia nchi. Tunaingia mwaka 2026. Mwaka 2026, 2026 ni mwaka wa sisi kwenda kukiendeleza tulichokianza 2025. 2026 sio mwaka wa Watanzania kwenda kuridhiana na waliotuua na walioua ndugu zetu. Ndugu zetu hawakujitoa Oktoba 29 ili Watanzania tuje kufanya maridhiano na watu walio waua. Wenzetu walijitoa ili nchi ipige hatua kwenye kupata haki, kwenye kupata katiba mpya, ili tupate maendeleo, ili tuweze kuchagua viongozi wenye maono, viongozi wenye uwezo wa kutuletea maendeleo. Wenzetu walijitoa ili vizazi vijavyo vije kukuta Tanzania mpya, Tanzania yenye haki. Hawakujitoa ili leo Watanzania tuje kukaa chini na kufanya maridhiano na watu walio waua. Tanzania inahitaji umoja, inahitaji kurudi kuwa kitu kimoja. Nchi yetu inahitaji kuheal, inahitaji kupona. Lakini hayo hayatotokea as long as wauaji hawa bado wameshikilia nchi. Maridhiano yataweza kupatikana pale ambapo Samia na wauaji wenzie wakiwa nje ya serikali ya Tanzania. Ni upumbavu gani, ni ujinga gani utakuwa kwa Watanzania kukaa chini na wauaji na serikali batili, serikali batili ambayo haijachaguliwa na wananchi, serikali ambayo imejiweka yenyewe madarakani? Utakuwa ni ujinga wa aina gani kwa Watanzania kukaa chini na kufanya maridhiano na watu hawa? Samia leo anaongelea 2026 kuanzisha tume ya maridhiano. Tume ya maridhiano. Mpaka leo Samia na serikali yake bado hawako tayari, hawataki kutoa haki, lakini wanataka maridhiano ili tu nchi itulie, wao waweze kuendelea kufanya ufisadi, waweze kuendelea kuishikilia nchi kinyume na matakwa ya wananchi wa Tanzania. Mwaka 2026 ni mwaka wa kupambana, sio mwaka wa kufanya maridhiano na wauaji. Ni mwaka wa kupambana mpaka tuwaondoe wauaji. 2026 tunapambana kuwaondoa wauaji serikalini, sio kufanya nao maridhiano. Jaribu wewe leo kuimagine ndugu yako kapigwa risasi, alafu yule alimpiga risasi anakuambia njoo ufanye maridhiano na mimi, bila accountability yoyote, bila kukupa wewe chochote kilichofanya ndugu yako akaenda kuandamana. Hawajatoa chochote wananchi walichokidai kwenye maandamano, chochote, ila wanataka maridhiano ili wao wapate uhalali. Inabidi Watanzania muelewe, Samia anang'ang'ania maridhiano ili apate uhalali kama rais wa Tanzania. Msimpe uhalali huo. Maridhiano maana yake ni mnaihalalisha Serikali ya wauaji. Hatutaki maridhiano na wauaji, tunataka wauaji watoke. Hiyo ndo 2026 itakavyokuwa Tanzania. Happy New Year Tanzania. Let's stay focused. Let's stay focused. Na naposema tuwe focused, ndugu zangu, naona huko Instagram mnaanza tena kupelekeshwa na upumbavu wa wasanii, mnaanza tena kupelekeshwa na upumbavu wa kina Kajala, wa kina Harmonize, sijui wa kina Zuchu na Diamond. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zetu wamekufa. Sasa hivi mapenzi ya kina Harmonize ya hao wapumbavu yanatusaidia nini sisi kwenye maisha yetu? Hao watu sasa hivi wanalipwa na Samia, wanalipwa na hii serikali ili wawatoweni kwenye mudi ya kupigania nchi yenu, mrudi kwenye upumbavu. Sasa hivi CCM wanapambana kivyovyote kuwarudisheni wa Tanzania kwenye upumbavu, na wana take advantage vile mimi sipo tena Instagram. CCM wana take advantage sasa kuwachezeni akili, kuwarudisheni tena kwenye upumbavu wa umbea wa wasanii wa Tanzania. Na waomba mstay focused. Tumezika ndugu zetu, mmezika ndugu zenu maelfu kwa maelfu, mnatoa wapi muda ya mapenzi ya hawa wapumbavu eh? Alafu sasa hakuna hata chochote zaidi ya kwamba wanafanyeni drama. Alafu kibaya zaidi wanawakebei, wanawacheka, wana nini, bado mnahangaika. Mkumbuke, any publicity is good publicity. Mkishaanza kuwaongelea hao hata kwa ubaya, tayari mnawafanya wanabaki, wanaingia mjini, wanabaki mjini, nini nini. Inabidi muache kuwa discuss, achaneni nao. Let's focus na ukombozi wa nchi yetu. Let's focus. Na waombeni tu focus. Achaneni na wasanii, achaneni na watu maarufu. Hawa ndio waliowafanya miaka yote mmekuwa wajinga, na bado sasa hivi wanarudi tena kuwafanyeni kuweni wajinga. Soon nitakuwa back Instagram inshallah, lakini for now naombeni wa Tanzania mstay focused. Happy New Year. Nawapenda, naomba tuendelee kupigana, na naomba niwaambie tutashinda. Ili hii nawahakikishia tutashinda. Samia atatoka, hii serikali itatoka, tutaipata katiba mpya, tutarudia uchaguzi huu na kura zetu zitahesabika. Watanzania tutaweza kuchagua serikali tunayoitaka, tutaweza kuchagua wabunge, rais, chama tunachokitaka. Watanzania tutaweza kuchagua viongozi wetu. Hatutashikiliwa kwa mtutu wa bunduki tena, hatutaonewa tena, tutashinda. Let's stay focused and let's keep fighting. Happy New Year. Nawapenda.
Samia na hao wapumbavu wenzio ambao mmejiweka kwenye hizo nyasfa ni kwamba Tanzania haitotawalika tena. Naomba niirudie hii. Tanzania haitotawalika tena. Tumeagana na nyinyi kwenye mambo ya kutawalana. Sasa hivi tunahitaji kiongozi. Samia, tunahitaji kiongozi ambaye atatuongoza. Katiba ya Warioba ndio katiba pekee ambayo Watanzania tunaitaka. Unavosimama na kuongea kama taira, kama mwendawazimu, unasimama tu na kuropoka ropoka kwamba mchakato which tumetumia shingapi kutengeneza hiyo katiba. Leo hii Samia una kazi ya kuzunguka tu, una madalali wengi kuuza rasilimali zetu ili mwisho wa siku watoto wetu sisi waje kuwa watumwa wa watoto wenu. Huo upumbavu sisi Watanzania tumeukataa. Tumeukataa. Msigwa, yaani wewe sijui ndo msukule wao. Leo unaongelea mradi wa Tazara mzee. Unataka kufanya maboresho ya Tazara? Hivi una akili kweli wewe? Barabara hizi huku barabarani mlizotuchimbia, yani Samia alipoingia madarakani yeye alijaza mataira wake. Toka Magufuli ameondoka kuna miradi ameiacha haijakamilika. Mradi ambayo aliikamilisha ndio hiyo hapo mnajiita imekamilika. Mradi wa SGR ulishakamilika. Mradi wa SGR ulishakamilika. Magufuli ameondoka ameuacha umekamilika, na ndio huo mnatamba nao leo bila hata aibu na kusema eti SGR SGR. Mradi wa mwendokasi Magufuli ameuacha. Samia huna chochote, humo kichwani huna lolote. Hata kama ni form 4 failure jamani. Samia huna akili. Huna akili Samia.
Samia, una akili? Unachojua ni kuua na kuroga tu. Una akili na uwezi ukaturoga wa Tanzania. Uwezi ukaturoga sisi wa Tanzania. Samia, tunakuhakikishia. Tunaelekea Januari, tunakuhakikishia hatutotawalika tena. Hakuna Mtanzania atatawalika. Yaani hatutorudi yale maisha ya kabla ya 29, hatutorudi. Damu za ndugu zetu zilimwagika kama pawa, zimetupa ujasiri. Na kila siku nasema hatutorudi nyuma. No, tutaenda mbele. Naona umejitengenezea kimradi chako na askari polisi washenzi, mbwa takataka hao ambao wanaenda unawatuma tu, kamateni fulani, kamateni fulani. Wenzako wamekugeuza mradi, kamkamateni Cecilia, wanaenda Nairobi, wanaenda wanakudanganya niko Rwanda, wanakudanganya niko sehemu fulani, kumbe hamna lolote, mimi nipo hapa pa Tanzania. Samia, hivi vichwa hivi vitaongezeka kila kukichwa. Vichwa vya aina hii vitarajie sana. Yaani nyinyi mradi mdogo tu kutokea Kimara, kuna kipande cha kutokea Kimara kuja tu kuunganisha hapa Ubungo Mataa, mmekishindwa, miaka inakatika. Ulipoingia kwenye system ukawa mpumbavu zaidi Samia, ulichokifanya wewe ukawaleta wale mazezeta wale, ukaajiri mazezeta wale, mwisho wa siku wakaanza kuchimba kila barabara kuonyesha kama wanafanya kazi. Umejua kututesa watu wa Tegeta, Bunju. Mateso uliosababisha ni makali sana. Leo hii mnasimama mnaropoka tena mradi wa Tazara. Simmalize kitu kimoja mfanye kingine kama kweli mna akili. Rasilimali zetu zote unauza. Zote. Leo hii mnataka eti Tazara mnampa mtu afu mnasema eti sio. Samia, kwanza hii sio nchi yako. You are not Tanzania. Sisi huu muungano wa kifala huu hatuutaki. Samia, lazima ujue kwamba huu muungano huu ambao ni wa kutunyonya, sisi hatuutaki. Mnaiita Tanzania, Tanzania ni muunganyiko wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Mikopo inaenda kukopwa mikubwa mikubwa, inaenda kutumika Zanzibar, inatumika Tanzania, inatumika Zanzibar zaidi. Na ndio maana Zanzibar wao wana matibabu for free. Tanzania tunateseka, hadi panado hatuna, hadi kulala watu wanalala chini. Hospitali ya Sekou Toure kule ni aibu, watu wanalala chini. Lakini dele sisi yani mnakopa pesa kwa jina la Tanzania, lakini deni linakuwa ni la kwetu, sio la Zanzibar. Hatuwezi kuwa wajinga kiasi hicho. Huu muungano hatuutaki. Tunataka Tanganyika ijitegemee, Zanzibar ijitegemee, na iwe hiyo Tanzania ambayo mnaitaka. Au yote mtoe. Mmeshatufanya wajinga kwa muda mrefu. This is point of no return. Hatutorudi nyuma kabla ya tarehe 29. Yaani damu ya ndugu zetu ilikuwa mbolea. Tumestawi Samia. Tumestawi Samia. Huu mradi wako wa kutekateka ndio kiini cha tatizo. Huenda tungeendelea kuwa wajinga. Mbona sisi tumetawaliwa muda mrefu? Mbona wazee wetu wamekuwa wajinga kwa muda mrefu sana? Hawakuwahi kuongea. Tulikuwa tunakula ugali. Aya, hao waliopita CCM ni ile ile. Waliopita wamefanya nini zaidi ya Magufuli? Huyo Kikwete alifanya nini Tanzania cha maana? Huyo Mwinyi ni nini alifanya cha maana? Hakuna kitu cha maana kilichofanyika Tanzania. Tupo tu, hatuna maendeleo yoyote. Hatufaidi chochote. Miradi yote hakuna hata mradi mmoja tunaofaidi. Mngekuwa mna akili, hata mnakaa hapo CCM mnasema jamani, mradi fulani ni kwa ajili ya elimu ya watoto. Watoto wetu tunawapeleka wanasoma shule bure. We have a lot of money. Lakini mnatumia na huyu Mwarabu wenu ndo mna kazi, mnampa Mwarabu, mnampa nani, Mchina. Watu wote ambao nyinyi mko nao ni watu ambao hawana impact yoyote kwa taifa letu. Watu ambao wao wanategemea kupata kitu kutoka kwetu. Wale wenye akili mnawakataa, mnakaa nao mbali. Ndio mnaenda kuwaomba huko dawa za ukimwi, afu unajifanya who I am. Hakuna cha nywinywi, afu mnaenda mnajipendekeza, mnapiga nao picha huko balozini. Tumefunguka. Tumefunguka. Sasa we Msigwa unaanza kutuletea porojo, oh mradi unatengenezwa wa Tazara. Huyo mtu ambaye anadhamini mradi wa Tazara si aende akadhamini kule barabara ya Tegeta Barabara ile ya Bunju ikae sawa sawa. Ikae sawa sawa ile, watu waache kuteseka barabarani, tunapoteza hela nyingi sana. Juzi nimetoka zangu Kariakoo mpaka Mbezi masaa 3 yanaenda 4. Hicho ndio kitu ambacho kilitakiwa kifanyike kama mngekuwa na akili. Tatizo yani, Rais Bogas anatuwekea kwenye wizara mitoto yake ambayo haina akili, anaweka mijitu ambayo yeye ana uwezo wa kuiendesha, ametuwekea watu wa ajabu ajabu ambao yeye ana uwezo wa kuwa control. Yaani ametujazia mataira. Hivi kweli Nchemba ni wakuwa waziri mkuu? Mwigulu Nchemba huyu hata kujieleza hajui. Mwigulu Nchemba hata hana hata ile karma ya uongozi, hana. Yaani ni lijitu ambalo hata likisimama mahali halikubaliki kwa vyovyote vile. Hakuna kitu ambacho linajua zaidi ya kuropoka ropoka tu pumbavu. Tarehe 31 sisi tunatoka tena. Hatutochoka. Suluhisho, yani kwa mfano leo ukitaka kutudanganya danganya, alafu tukakaa tukatulia. Tukatulia. Mimi jenzini wadogo zangu, mimi ndo dada yao. Yaani tukaamua, nikawaambia wadogo zangu tutulieni, tuletee katiba ya Warioba hapo mezani. Yaani hata kama hutojiuzuru, tuletee katiba ya Warioba hapo mezani. Sisi tutajua. Lakini unakataa katiba na rasimu ya Warioba kwa sababu unajua hii iliyopo hii Mwalimu Nyerere alishawatengenezea misingi mizuri kwenu nyinyi CCM ambao leo hii mnatutesa kupitia hiyo katiba ya kipumbavu. Hatutotawalika tena. Hatutotawalika tena. Na hakuna siku tutatulia. Yaani tunapanga maandamano, wekeni beria, kesho tunatoka tena. Tunapanga tena tunatoka. Hivyo nchi haitotulia. Hii hali unayoiona kwenye nchi ndio mwendo mpaka utakapoachia madaraka. Samia, wananchi wamekukataa. Mungu amekukataa. Unang'ang'ania nini? Samia, si una kwenu, tuachie nchi yetu. Simba Chaweni, wewe ni kiongozi pia wa ovyo, ni waziri tu wa ovyo, mpumbavu tu. Hawa askari wako wanaua raia kila siku, unakataza hiki wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi jamani wa Tanzania, we don't have president. Hatuna serikali. Sasa hivi wanaotuongoza sisi ambao wao ndio wanaoua, hao wanaoshuka mitutu. Kwa hiyo sasa hivi polisi sasa hivi ndio wameikamata hii serikali. Kama Mtanzania ulikuwa hujui, ndio wameikamata hii serikali na ndio wao wanatupeleka wanavyotaka, wakiamua watuue, wakiamua watupige, wakiamua wafire watoto wetu, watu bake bake, ndio serikali iliyopo sasa hivi. Ndugu zangu, tungekanyagana tungetendeana. Kuna watu wana roho ngumu kwenye hii nchi. Kuna watu wana roho ngumu. Yaani kuna vitengo kwenye hii nchi, kuna vitengo watu wapo, ukiwaangalia ni kama watu. Lakini sometimes unasema my God. Kuna watu wana roho ngumu. Kuna watu wana roho ngumu. Kuna watu wana roho mbaya sana. Yuko tayari kuua kwa ajili ya madaraka. Ogopa sana mtu ambaye yuko tayari kuua. Unajua kutoa roho ya mtu ni kitu ambacho roho ya mtu unatoa. Yaani hata kitendo cha kusikia tu roho ya mtu inatoka ni kitu ambacho kinaumiza. Can you imagine mtu anatoa roho ya mtu kwa sababu tu ya madaraka? Anatoa roho ya mtu. Najiuliza maskini ya Mungu, nawaza nyinyi mimi mwenzenu nawaza hivi vitu, mnawezaje kuua mtu? Mnakosa adhabu nyingine ya kumpa mtu kweli? Ndugu zangu, wekeni silaha chini tubishane sasa kwa hoja. Wekeni silaha chini tushindane kwa hoja. Msitumie kifo kama adhabu. Yaani adhabu, kifo kisiwe adhabu. Kifo kisiwe adhabu jamani, ni vibaya. Mbona muogopi? Ni vibaya. Damu jamani, ni Mungu kamuumba mtu kwa mfano wake, kamuumba. Aliyekuumba wewe. Wewe tena kibaya zaidi una watoto, umezaa, una watoto. Lakini watoto wa wenzako unawaua. Haijalishi unalipwa shingapi ndugu yangu, usiue. Usiue, msiue watu. Hivi mitandaoni kuongea tu jamani, kwa nini tusishindane kwa hoja? Kwa hiyo Tanzania hii mtu akishakuwa na akili amekuwa adui. Kwa nini mnawaza kuua watu? Msiue. Wekeni silaha chini sasa, umefika wakati tushindane kwa hoja. Silaha ziwekwe chini. Silaha ziwekwe chini. Tushindane sasa kwa hoja.
Leo ametekwa huyu, kesho ametekwa mwingine, jana tu ametekwa watu wawili. Jamani, jamani, muogopeni Mungu. Kwani wenzetu dini hamna? Kwani wenzetu hamumjui Mungu? Mbona hii inaumiza sana? Mbona hii inaumiza sana? Wanaofanya haya mambo wakati mwingine ni vijana, mtalipa. Kuna familia leo zinateseka, zinajitahidi kwa kila hali, wanashindwa kufanikiwa. Watoto hawatoboi. Familia maskini hata ukijaribu kumbeba, familia haiendi mahali. Kumbe kuna mtu huku chini alimwaga damu isiyo na hatia. Kuna mtu huku chini tayari aliharibu, aliwatengenezea laana kwenye maisha yao. Mwogopeni Mungu, Mungu yupo. Haijalishi unalipwa shingapi. Wekeni bunduki chini sasa, tushindane kwa hoja. Tushindane tu kwa hoja. Hii nchi ni yetu sote. Hii nchi ni yetu sisi wa Tanzania. Hii nchi sio ya fulani. Miaka 60 CCM imeongoza ni miaka 60. Kama mliruhusu wenyewe vyama vingi, kwa nini msiwapishe na wengine kwa amani? Mbona hatukuwa na hiyo historia ya kung'ang'ania madaraka? Leo ni kitu gani kinatokea kwenye nchi yangu jamani? Ni kitu gani hiki? Tuogope basi. Tuwe na hofu basi. Watu wanasimama kwenye majukwaa wanasema fulani ameshashinda. Tayari huyu ameshashinda, ni wa kwetu. Uchaguzi wa nini sasa? Uchaguzi wa nini? Kupoteza pesa, kupoteza muda, kumwaga damu zisizo na hatia. Kwa sababu kama uchaguzi wa serikali za mitaa damu zimemwagika namna ile, leo hii huku tunakoenda huku Oktoba, mnadhani kitu gani kitatokea? Kwa nini msitumie hata akili kidogo kwamba mweke bunduki chini sasa? Hii tabia ya kunyamazisha watu kwa kutumia bunduki, hii tabia ya kunyamazisha watu kwa kuwaumiza, mnadhani watu kabisa wao watu wata concentrate na uchaguzi? Hivi vitu vya kulazimishana. Mbona Tanzania yangu haikuwa, yani sikuwa hata kwanza kama tutakuwa hivi. Mwaka 95 mimi nikiwa na akili zangu najitambua, niko pale Morogoro 95. Mrema ni mtu ambaye alishika, alikamata kweli kipindi hicho NCCR Mageuzi ndio chama kikuu cha upinzani. Jamani, hakukuwa na haya mambo. Hakukuwa na haya mambo. Mrema wakati huo ndo alikuwa anachuana na Mkapa wakati huo mwaka 95 nakumbuka. Watu tunashindana na walipishana kidogo, alipata kura nyingi sana Mrema. Mbona hakukuwa na hivi vitu? Kwa nini awamu hii imekuwa na changamoto namna hii? Kwa nini watu hawaogopi tena damu za watu? Kwa nini? Wekeni silaha chini, tushindane sasa kwa hoja. Wekeni silaha chini. Yaani hamwezi mkasimama mkatoa hoja zenye mashiko, hamwezi. Hamwezi mkasimama mkajieleza vikaeleweka. Yaani nyinyi mnachokifanya ni ubabe. Msifanye hivyo. Ili taifa jamani, hii amani tulionayo ni tunu hii. Watu wanasema kwamba hamwezi mkapata haki yenu bila kumwaga damu. Kwa nini sisi tusikatae? Tusaidieni basi sisi ili sisi tuwe taifa la kwanza ambao tunapata katiba mpya bila kumwaga damu, iwe taifa la kwanza ambao tunapata haki zetu. Jamani, tumefika pabaya. Tumefika pabaya kama taifa, tunaumia. Mioyo inauma, mioyo inauma sana. Wekeni silaha chini ndugu zangu. Wekeni silaha chini. Haki zetu za msingi maskini ndio kama hivyo, watu waliochagua Chadema wamefanya walivyoweza, hakuna tena mikutano. Huku mtaani mtambe nyinyi tu, tunatiki sisi tunafanya nini? Mtambe nyinyi tu CCM. Mnachotaka kukifanya nyinyi mkifanye, kama vile hii nchi ni ya baba zenu, hii nchi ni ya kwenu nyinyi, sio ya kwetu sisi wengine, haituhusu. Wakifanya watu wengine, kwani vyama vingi si mmeweka wenyewe? Viondoeni basi. Mna uwezo wa kuviondoa ili tujue sasa tuna chama kimoja. Tunaumia ndugu zetu wanavyotekwa kila siku jamani. Ndugu zetu wanavyokufa jamani. Leba ni kugumu nyie. Leba ni kugumu nyie. Vile nimebeba mimba kwa shida, nimebeba mimba kwa shida mimi nakumbuka nimekutana na mama kule waliokufa wengi wamefia leba. Mungu amenipa neema. Nimetoka na mtoto wangu maskini namsomesha. Mwisho wa siku mnakuja unamuua. Hebu wazeni basi. Tafakarini hiyo. Wekeni silaha chini tushindane kwa hoja. Wekeni silaha chini, najua mnaweza. Wekeni silaha chini. Wekeni silaha chini. Hii laana mnayoitengeza ya kumwaga damu hii italikosti hili taifa. Hata kama wewe utafika mahali utaondoka, una watoto, una wajukuu, hebu wahurumie hao basi. Hii amani ikipotea haitorudi kirahisi.
Ndugu zetu tunaona vile ambavyo wanateseka. Badilikeni basi, badilikeni, wekeni silaha chini, tushindane kwa kawaida. Wekeni silaha chini.
Serikali si hamkutaka kusikiliza maoni yetu.